Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, leo nimekuletea makala inayohusiana na chakula aina ya makande au kande. Chakula hiki kinapendwa sana na makabila ya kusini mwa Tanzania, Wabena, Wakinga pamoja na Wahehe. Kabila hizi zinapenda sana makande kwa sababu maalum. Watu wengi wanadhani kula makande ni kukosa pesa au ni umaskini. Kumbe makabila haya, siri iliyojificha ni kwamba makabila haya yana akili sana. Kabila la Wabena, kabila la Wakinga wana akili sana, ndio maana wao wanapendelea sana chakula cha makande. Utapewa sababu kwa nini makabila haya yanapenda sana kupika makande badala ya kupika ubwabwa au wali au ugali. Mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, nimekuletea makala hii. Kwa hiyo unaweza ukashare na marafiki, share na makabila ya Wabena, share na makabila ya Wapangwa, share na makabila mengine yote wajifunze kwa nini Wakinga wanapenda sana kande au makande. Kwa nini Wabena wanapenda kande au makande. Makande ni chakula kinachotengenezwa kwa kuchanganya maharage pamoja na mahindi. Unaosha vizuri maharage yako, ukishayaosha unayaweka. Unaweza kutumia maharage mabichi ambayo yametoka shambani au maharage makavu ambayo yamepigwa tayari au yamepukuchuliwa tayari, yamekuwa makavu, yamekaushwa. Ukishaosha vizuri maharage yako, unachukua mahindi. Mahindi nayo unayaosha vizuri, yanaweza kuwa ni mahindi mabichi yaliyotoka tu shambani au ni mahindi makavu kama hivi, unayapukuchua. Ukishapukuchua basi unachanganya na maharage. Hii unapata chakula kinaitwa makande. Sasa kwa nini Wabena wanapenda sana makande na Wakinga wanapenda sana makande? Siri iliyojificha ni kwamba makabila haya yana akili sana kuliko makabila mengine yote. Na makande tunayozungumzia hapa, tuzungumzie makande ambayo yanatengenezwa kwa mahindi peke yake bila kuchanganya na maharage. Ukienda kwenye kabila la Wakinga, hawa Wabena, Wahehe, wao wanachanganya mahindi na maharage. Sio makande yanayoliwa shuleni ambayo ni mahindi peke yake, tena yaliyokobolewa. Hawa hawakoboi. Ukipenda unaweza kukoboa, lakini hawa huwa hawakoboi. Wanaweka mahindi kama yalivyo, wanachanganya na maharage kama unavyoona hapa. Mpenzi mtazamaji, nataka nikupe siri kwa nini makabila haya yanapenda sana kula makande. Kwa nini hawapendi kula ubwabwa, hawapendi kula wali, wanapenda sana kula makande. Siri iliyojificha ni kwamba Wakinga ni mabahili sana. Wabena ni wabahili pia. Wanabahiria ili waweze kupata maduka makubwa, wanabahiria ili wawe na mitaji mikubwa, wanabahiria pesa kwenye matumizi ili waweze kujenga nyumba nzuri. Mpenzi mtazamaji, anavyozungumza hapa, ukipitia mkoa wa Iringa pale mjini utakuta Wakinga ndio wenye maduka makubwa. Wakinga kama kina Pera ndio wanaomiliki maduka makubwa. Hawa ndio walaji wazuri wa makande, wanakula sana kande. Sasa kwa nini wanakula kande? Wanakula kande ili kuokoa gharama za kununua mchele, kuokoa gharama za kwenda kukoboa mahindi. Wao wanasema hivi, mashine inakoboa mahindi ili itengeneze unga. Ule unga tunasonga ugali, ugali tunakula na maharage. Sasa kwa nini twende tukakoboe? Tutumie hela kwenda kukoboa, tutumie hela kwenda kusaga, wakati sisi wenyewe tuna meno ambayo yanaweza yakakoboa, yanaweza yakasaga mahindi. Kwa hiyo wanachokifanya, wanarahisisha. Baada ya kula ugali kwa kutoweza kwenye maharage, basi wao wanachukua ile mahindi kabla hajaenda kwenye mashine, watayasaga wenyewe tumboni, watayasaga meno, meno yatasaga, halafu watapeleka tumboni, basi itakuwa tayari wameshakula ugali. Kwa hiyo katika ile process, katika ile hatua ya kutengeneza ugali, basi wao wanatumia meno yao kutengeneza ugali. Kwa hiyo wakichanganya hivi mahindi na maharage, manake hapa tayari amekula ugali na maharage. Hapa anakuwa amekula ugali na maharage. Ameokoa pesa ya kwenda kusaga unga, ameokoa pesa ya kwenda kukoboa mahindi. Kwa hiyo hapa, mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona, hii ndio siri ya Wakinga kula sana kande au makande, Wabena kula sana kande. Ni ubahiri ambao unapelekea wao kuwa na mitaji mikubwa ili waweze kuwa na maduka makubwa, waweze kuwa na nyumba nzuri, wawe na magari mazuri. Yaani wanataka kuwa na utajiri wa pesa nyingi, ndio maana wanakula makande. Hawataki kugharamia Kwenda kukoboa mahindi, hawataki kugharamia kwenda kusaga mahindi ili wapate unga. Wanasema kwamba meno yao yanatosha kabisa kusaga mahindi, kwa hiyo watasaga wenyewe, wanavyochota na kijiko watasaga wenyewe. Mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona hapa, nimetembelea nyumba hii ya Mkinga, huyu anatengeneza makande yake. Leo nitakuwa mpaka mwisho, mpaka atakavyoipua kande zake, nitakuonesha kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel hii ya Milionea TV na kuletea makala mbalimbali za utajiri. Unaweza ukajifunza hapa mambo mbalimbali ya kutengeneza pesa mtandaoni. Pia unaweza ukajifunza mambo ya kutengeneza pesa hata ukiwa mtaani kwako. Leo nimekuletea makala ya utajiri wa kina Wakinga, wakina Wabena na wakina Wahehe. Wanapenda sana kula kande ili kuokoa gharama za kwenda kusaga mahindi. Mahindi yale yasagwe na meno yao ili waweze kuokoa ile hela ya kwenda kusaga mahindi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kande zinaendelea kuchemka, kande zinaendelea kuchemka kama unavyoziona hapa. Tunajaribu kuzikoroga tuone zipo katika hali gani. Mpenzi mtazamaji, nimemtembelea huyu Mkinga anaitwa Lusajo. Mkinga yuko Lusajo, huyu nimemtembelea maeneo ya Uwemba, ndipo mapishi haya yanapoendelea sasa hivi. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ya Milionea TV. Pia kuna tangazo hapa kama mnavyoona, wanasema jisajili jamiihuru.com. Hawa ndio wadhamini wetu, wanatudhamini sisi, wanatulipa kwa kuwawekea tangazo hili. Kwa hiyo ukijisajili jamiihuru.com unalipwa. Unalipwaje? Ukimsajili mtu mmoja unapata shilingi 1000. Pia jamiihuru.com ukijisajili unaweza ukafanya kazi mbalimbali humo za kuandika makala mbalimbali za kufundisha jamii, unalipwa. Jamii.com ni mtandao pekee ambao unawalipa watumiaji wake. Acha kupoteza muda Facebook, acha kutumia muda wako Twitter, Instagram, unapoteza WhatsApp, una chati vitu ambavyo havina maana, kumbe ukiingia jamii.com unalipwa. Asante sana.